Nataka kuchukua fursa hii kwa kushukuru our President Water Manager, Deputy Speaker Bwana Fadhili na Speaker wetu wa Bunge na watu wote. Hamjambo. Nataka kuchukua fursa hii kumwambia Bwana Spika, wacha kutuwekea mipaka ya kwamba lazima tuchangie mambo ya faki na mambo ya elimu 844. Hiyo umeweka mada na umesema tuchague. Nimesikia mwingine akisema ati our problem ni wazungu, na hajatuambia the way tutasimamisha wazungu wawache kucontrol mambo ya nchi hii. Sio inamaanisha hata naye hana solution. Nimesikia mwingine akisema ati Gen Z ati ndio wana solution. Nataka nimwambie Kenya hii hakuna kabila inaitwa Gen Z. Mjaluo ni kijana, Mkamba, Mkikuyu ni kijana. Sasa wale ambao wanafikiria ati Gen Z ati ndio wataokoa nchi hii, pia nao hawana solution, ni waongo. Then nchi haiokolewi, inaokolewa number one na siasa. Mtu ambaye anaweza okoa nchi hii kwa shida kwa wakati kama huu, unaambiwa wazee wa kuna vijana. Nikiangalia since 85 up to today, aliye na experience ya nchi hii in terms of politics, economy, revolutions ni Stephen Kalonzo Musyoka. Hama Gen Z hawana experience. Even right now nikikwambia why people are tired with William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alidanganya watu in terms of economy. Mwingine akasema ati Kenya tuna amani. No, yes tuna amani, lakini kiuchumi tunahitaji to be delivered. That is why Giriama wanaokota nini hapa and whatever, because there's no delivered katika nchi hii. So Mr. Speaker,
Mr. Speaker, kuna jambo ambalo mimi siwezi kujua kwa Mheshimiwa Pasta. Yeye anashabikia Kalonzo, mimi najua wazi kwa sababu ni kama mamko wake. Yeye ameingia katika familia ya Wakamba, ameoa kule. Shida kubwa akitudanganya hapa pasta wetu huyu ya kwamba Kalonzo ana experience. Saa hii mimi nimekuwa Ukambani, Mr. Pastor. Daraja hakuna, njia hakuna, hata kulala hakuna. Experience ya Kalonzo imesaidia nini jamii ya Wakamba?
Mr. Speaker, even coming 100 years, the mind of Giriamas and Kamans and Kambas will never be the same.
Madharau hiyo. Hiyo ni madharau.
Mr. Speaker ametuambia, Mr. Speaker, Mr.
Haiwezekani.
Speaker, I want to withdraw that.
Hiyo ni madharau bana.
No.
Tulia.
Hakuna, hatuwezi enda hivyo.
Makato, Makato, tulia.
Hatuwezi enda hivyo.
Mheshimiwa Deputy Speaker, tulia. In Kenya, when you Google the most learned tribe, huwa inaletwa pale Jaluo, unasikia kuna Kalenjin, kuna Kisii.
Learned.
The most unlearned community inaletwa pale. Is right because Wakamba katika masomo wako juu kukuliko. Iko right, si makosa.
Mr. Speaker, if you want engineers, unaweza pata from Nyanza and Ukambani. Lakini ukitaka maids wa kuenda Arabuni, you know where you can get them, Mr. Speaker. That is why, Mr. Speaker, I am telling you,
Itafika hiyo hiyo. Haiwezi enda hivyo.
Mr. Speaker,
Itafika enda hivyo. Haiwezi enda hivyo. Kwa hivyo
Mr. Speaker, as I summarize, hii nchi mwenye anaweza akakomboa hii nchi ni Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka anatoka katika ile kabila ambayo inapenda amani. When it comes to peace, Kalonzo atatuliza nchi hii. Mr. Speaker, kama inakuja kwa mambo ya economy, let us go back to the history. Wakati Stephen Kalonzo Musyoka and Mwai Kibaki walikweko, Mr. Speaker, tuliona amani ambayo iko katika nchi hii. Wakati tumepata wakati ngumu, Wakati wa Raila Amolo Odinga pamoja na huyu kijana anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta, mahindi yani ilikuwa 185. Tumepata tena wakati changamoto Raila na Uhuru na Ruto sasa wamepatana, saa hii unga imefika 157. So inakuonyesha definitely Luos and Kalenjin and Kikuyus tumewajaribu, lakini when it comes to economy hawana solution. Hawana solution, Mr. Speaker. So let's try another group ambayo ni Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Stephen Kalonzo Musyoka, although anaonekana mpole, kwa wale ambao wanasoma Biblia kuna neno ambayo inasema from the Proverbs. Unaweza ona mwanadamu dhaifu kimwili, lakini kiroho kupitia Mungu amtiaye nguvu anaweza mambo yote. So coming 2027, whether we have money, we don't have money, by the grace of God, Stephen Kalonzo Musyoka, by our support as Kenyans, without tribal, Kalonzo is the best candidate for this nation.